Ghala letu la Mlangali au ghala lenu la Mlangali mnaliona ni ghala zuri, si ndio jamani? Ni ghala zuri, ni ghala kubwa. Kwa nini nasema liwe ghala zuri na ghala kubwa na liwe imara? Unaweza ukanunua zile nafaka nzuri zenye ubora ukiweka kwenye ghala ambalo halina ubora, maana mvua au upepo unaweza ukapita ghala likadondoka, si ndio jamani? Ule ubora utakuwa na maana gani kama umetuletea mahindi yenye ubora lakini tumehifadhi kwenye ghala ambalo halina ubora na ni ghala dogo, mvua ikinyesha, upepo ukipita, ghala likadondoka. Ndio maana tunasisitiza ubora, ubora wa ghala pia. Sawa, ghala liwe kubwa yenye ubora kama hili. Tunaendelea. Jukumu la tatu, zile nafaka ambazo tumezinunua sisi kutoka kwenu zenye ubora kama nilivyowaeleza, zenye ubora thabiti, ubora thabiti, tunasisitiza kwenye ubora namba moja. Zile nafaka tukishazihifadhi, jukumu la tatu ni kutoa. Tutayatoa hayo mahindi, tutakaa nayo mpaka lini? Si ndio wazee wangu, akina mama mpo? Tutakaa na hicho chakula ghalani mpaka lini? Leo hii mmeona ghala letu hili liko wazi, si ndio jamani? Tulinunua mahindi mwaka juzi, lakini mahindi hayo sasa hivi hayapo. Kwa nini hayapo? Tukikaa na nafaka hizo ghalani, tukakaa miaka 3, miaka 4, miaka 5, tukabahatika kwamba nchi yetu hatujapata majanga ya kitaifa, hakuna mafuriko, hakuna njaa nchini, hayo mahindi hatutaweza kukaa nayo muda mrefu, badala yake tutayatoa, tutayazungusha. Sawa? Tunayazungusha kwa sababu gani? Tunayazungusha tupate fedha kuja kununua msimu unaofuata. Tunayazungusha ili pia tupate nafasi ya kuweka mahindi mengine. Mfano, tusingeyatoa haya mahindi humo ndani, tukaambia ghala hilo limejaa, mwaka huu tungenunulia wapi? Ingekuwa shida. Na tumekubaliana. Kwa hiyo hayo mahindi tunanunua, jukumu la kununua, la kuhifadhi na kutoa, kwa maana ya kuzungusha. Kuzungusha tuweze tukawapatia wananchi ambao wamepata athari, labda mafuriko au njaa, au saa nyingine bei zimefumuka, bei ziko juu, tunaweza tukauza yale mahindi kwa bei ya chini ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawapati shida ya chakula. Tuko pamoja? Lakini pia inawezekana nchi jirani zikapata njaa wakati sisi tuna mahindi ya kutosha. Tunayauza kwa nchi jirani ili tupate fedha kwa ajili ya kuzungusha kuendelea kununua mahindi kutoka kwenu.